Mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru Islam. Ni kipindi ambacho kinakuzingatia mambo mbalimbali ya Kiislamu. Leo bwana, tumebahatika katika kufutari pamoja na skuli ya Regeza Mwendo. Kama unavyoona wanafunzi, walimu wamejumuika pamoja kwa lengo la kutekeleza ile ibada yao. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Muhammad. Shukrani sana. Kamera ni Muhammad. Shukrani sana.
Wanajumuiya ambao ndio hasa ambao wametualika katika shughuli yetu hii, jumuiya ya wanafunzi ambao wamesoma katika skuli ya Regeza Mwendo sekondari au skuli ya Regeza Mwendo kiujumla. Sasa ili ufike sekondari lazima uanze msingi. Kwa hivyo hii ni jumuiya ya wanafunzi ambao wamesoma katika skuli ya Regeza Mwendo. Jambo la kwanza, sisi kama waalikwa wa shughuli hii tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wanajumuiya hawa kwa kulianzisha jambo kama hili ambalo ni jambo zuri. Na jambo hili limejumuisha mambo makubwa mawili. Kabla ya hii iftari, kwanza tulikuwa tuna dua ambayo tulifanya pale msikitini ya kuwaombea dua ndugu zetu, wazazi wetu, walimu wetu na jamaa zetu mbalimbali ambao wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi huko waliko. Jambo la kwanza ilikuwa ni dua hiyo, lakini na jambo la pili ilikuwa ni iftari ambayo wameiandaa. Nadhani kama sikosei huu utakuwa ni mwaka wa tatu. Walianza mwaka juzi, wamekuja mwaka jana na mwaka huu wanaendeleza jambo hili la kheri kwa mwaka wa tatu. Sasa katika hili niwashukuru na niwatie moyo kwamba hili wanalolifanya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ila maal asafi shadid, kwa masikitiko kidogo, hii jumuiya inasomeka kwamba jumuiya ya wanafunzi waliosoma Regeza Mwendo skuli. Nadhani ukichukulia wanafunzi ambao wamesoma tokea nilipokuja mie tu hapa Regeza Mwendo, mimi nimekuja hapa mwaka 2008 skuli ya Regeza Mwendo, na miaka kama 15 16 hivi kuwepo kwangu hapa skuli ya Regeza Mwendo. Kwa hiyo wanafunzi ambao wamesoma skuli ya Regeza Mwendo au wajua mie tu, kama tutawaita pale uwanjani pale basi hawaenei. Kama tuachia mbali humu kwenye holi, kama tutaambia tuwaite pale uwanjani pale, au ambao nimekuja hichi kipindi nilichokuja mie kuanzia 2008, sijui huko nyuma kuanzia 2003 4 7 huko, sawa eh? Basi pale uwanjani pale hawaenei. Lakini walioshiriki katika jambo hili ni wachache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao wamesoma Regeza Mwendo. Kwa hivyo katika hili na mambo mawili. Jambo la kwanza, wale ambao wamejikubalisha niwatie moyo kwamba hili jambo ambalo wanalifanya ni jambo la kheri na hawapaswi kuliacha. Na katika jambo la kheri kama hili, mara nyingi ibilisi anaingia katikati. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kiasi ambacho yanawarejesha nyuma wale ambao wameasisi jambo zuri kama hili. Ingalikuwa ni jambo la shaitani, basi ibilisi analiingilia kati kuliimarisha, lakini jambo la kheri kama hili analiingilia kati kulirejesha nyuma ili wengine wasifanikiwe. Kwa hivyo katika hili nimesema na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwatia moyo wale ambao wanaliendeleza hili jambo, waliendeleze huku wakiamini kwamba jambo wanalolifanya malipo yake hasa watayakuta kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la i'tisam, la kuwaunganisha watu pamoja kama hivi. Lakini katika hilo nilisema na mawili. Baada ya hilo la kuwatia moyo na kuliendeleza, la pili ni kwamba wawe mabalozi wa wenzao. Mtu unapopata kheri, basi ile kheri ipendelea na mwenzako naye aipate. Tuwe wajumbe wazuri sisi ambao tunahudhuria na tunalifanya hivi. Tusiwe wachoyo, tuwe wajumbe wazuri kwa wenzetu, tuwafuate. Nadhani mnajuana nyewe wenyewe kwamba jamani, pale skulini kwetu tumeanzisha umoja wetu wa wanafunzi ambao lengo letu hasa ni hili na hili na hili na hili. Nadhani kuna wengine hii taarifa hawajaipata, lakini wakiipata basi wataraghibika na wao kuingia katika jambo la kheri kama hili. Nadhani hakuna asiyependa kheri.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nilikuwa na kuombeni tuendeleze, na wale wenzetu ambao wako nje yetu nao ni wanajumuiya, yani wanafunzi ambao wamesoma Regeza Mwendo, tuwafuate, tuzungumze nao. Na sisi kama walimu ambao tuko Regeza Mwendo sasa hivi tutakuombeni mwe mnakuja hata skuli kuwashajihisha wao ambao wapo skuli sasa, ili wakitoka skuli na wao wajiunge na hii jumuiya. Kwa kweli hili ni jambo la kheri na tunapaswa kuliendeleza, na isiwe kwenye futari tu. Nadhani tuende mbele zaidi, tusaidiane hata katika mambo mengine ambayo ni mambo ya kheri. Itakuwa ni vizuri, na Mwenyezi Mungu atautia umoja wetu huu, atautia nguvu na utakuwa ni wenye kufanikiwa. Nadhani mashekhe hapa, Sheikh Masudi anaambia anakimbilia tarawehe. Nisichukue fursa hii kuzungumza mengi sana, nadhani hayo yanatosha. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Allah akulipeni kheri inshallah katika hili ambalo mmeliandaa inshallah. Nadhani baada ya hayo tumeambiwa tuzungumze machache alafu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا طالب العلم إلا نجحته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا غائبا إلا رددت إلى أهله سالما، ولا جنود المسلمين في أي مكان إلا نصرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اكشفنا من البلاء والبلواء والجوع والعطش والمرض والفتنة والمنكر والطاعون وشد ما لا يكشف غيرك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن ليلة ليلتك والعصمة عصمتك والقدرة قدرتك. اللهم إن كان أرزاقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان كثيرا فبارك لنا فباركه لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. وصل اللهم على عبدك رسولك نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, moja kwa moja tupo na mwanzilishi ambaye katika masuala haya ya sherehe kama hizi za kufutari kwa pamoja, nipo naye hapa, atazungumza machache kuhusiana na umoja huu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anza kujitambulisha jina lako.
Mimi jina langu naitwa Omar Mshamata, ni moja kati ya waanzilishi wa jumuiya hii ya wanafunzi waliosoma skuli ya Regeza Mwendo. Na historia kwa ufupi ya jumuiya yetu ni kwamba miaka mitatu iliyopita tuliondokewa na moja kati ya walimu wetu wapenzi, marehemu, Mungu amrehemu, Mwalimu Bi Mariam. Tukakutana wanafunzi, tukaenda tukamzika, na ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukapata na tukaja na hili wazo la kwamba kwa nini sisi tuweze kuweka mbali hii shule yetu wakati tupo wengi ambao tumepita hapa. Kwa hiyo tukakutana kama kamati kwa lengo la kumsomea dua yeye Mwalimu Bi Mariam. Baada ya hapo ndio jumuiya haikuweza kufariki tena, ikaendelea ikiwa huu ni mwaka wa tatu tunakutana wenyewe wanafunzi na tunafutarishana. Lengo kubwa ni kuweza kufanya jumuiya yetu ikasimama, wanafunzi wakaungana, kwa sababu kila mwanafunzi yuko na shughuli yake sasa hivi, lakini bado kwa pamoja tunaweza, na tukishirikiana tunaifikisha shule yetu ya Regeza Mwendo mbali sana.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu ambao wamesoma skuli ya Regeza Mwendo, washirikiane, tushirikiane katika kuendesha haya mambo, na bila shaka tutafika hatua kubwa sana. Lengo letu tunataka tufutarishane, huo ukumbi wa skuli ujae, huo uwanja ujae. Asante sana.
Jumuiya kama jumuiya mnakumbana na changamoto, mnakumbana na faida pia. Tueleze changamoto zenu ambazo mnakumbana nazo katika jumuiya yenu hii.
Changamoto huwa zinajitokeza, kwa mfano sisi hatuna mdhamini, tunajidhamini sisi wenyewe wanafunzi. Kwa hiyo katika kesi ya michango wengi wao wanakuwa wako nyuma, lakini inapofika siku wachache tulijikubalisha, tunaongezea pale palipobakia, tunahitimisha, lakini michango ndio inakuwa shida, yani kupata ile pesa ya kuweza kuendesha hii jumuiya.
Waliokuwepo mbali na nyinyi bado wanatamani kuwa pamoja na nyinyi, wengine wapo nje ya nchi. Unawaambia nini katika hii jumuiya yenu hii ambayo mmeshirikiana kwa pamoja?
Waliokuwepo nje ya nchi na waliokuwepo mbali na sisi, hata kama wapo katika nchi yetu hii ya Tanzania au Zanzibar visiwani, ni kwamba kubwa tunalowaambia wao, hata kama watashindwa kushirikiana na sisi moja kwa moja, wanaweza wakashirikiana na sisi japo kiakili tu au kiakili kifikra, aidha kutupa mawazo na kutupatia michango yao, ingawa hawapo, sisi inatutosha sana katika jumuiya yetu.
Neno la mwisho la shukrani kuambia wapenzi watazamaji wa Nas Media TV, unawaambia nini?
La mwisho, nashukuru kwanza hii television kwa kuja kushoot tukio letu na kuonesha jamii nini tunakifanya, na pia tunawaomba waendelee kushirikiana nasi kuja kufanya haya matukio mengi sana hapa ili kuweza kuonesha kwamba kweli wana jumuiya wa skuli ya Regeza Mwendo tupo active.
Asante, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani sana. Kamati ya jumuiya na tumezungumza naye na maelezo vya kutosha kabisa. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Mohamed. Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.